Tumeitana kwa mara nyingine tena leo baada ya kama wiki moja hivi tulikuwa tukiitana tukizungumza juu ya hatua ambazo tulizokuwa tukizichukua kwa ajili ya kupisha eneo la familia ya Mzee Mathias Ndetto, kwa maana ya kwamba wamiliki halali wa ardhi hii iliyoko eneo la Rwagasore. Huku nyuma tulifanya vikao vingi. Nakumbuka mara mwisho tulifanya kikao kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Kimoni Kibamba, akatueleza yale ya kutueleza, lakini pia akashauri hatua za kuanza ni kuzichukua kabla hatujakwenda kwenye maamuzi ya kuwakabidhi eneo lao. Tulianza na hatua ya kwanza ya kuhakiki ambayo iliongozwa na afisa mtendaji wa kata ya Pamba. Hatua ya pili iliyofuata ni kuangalia nafasi ambazo tunaweza tukawahamisha wafanyabiashara walioko kwenye eneo hili kwenye ardhi ya Mathias Ndetto. Hatua ya tatu ilikuwa ni kuhakikisha nafasi hizi zitatosha kwa wale ambao wanakaotakiwa kupisha kwenye eneo hili. Tulianza kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka leo Jumanne, ambayo tumewaita waandishi wa habari ili muwe mashuhuda kwamba kwa niaba ya wamachinga mkoa wa Mwanza, mimi mwenyekiti wa machinga mkoa, mbele ya serikali ambayo tuliokuwa nayo chini ya afisa mtendaji wa kata ya Pamba, tumewapisha wenzetu wenye ardhi hii, familia ya Mathias Ndetto, katika mazingira ya utulivu na amani. Tumeamua kuwaachia eneo lao kama jinsi ilivyokuwa awali, na hatuwezi tukawa tunakwenda tunashindana kila mara, kwa maana ya kwamba haki ilikwenda mpaka kwenye muhimili wa mwisho wa mahakama na ikawarudishia haki yao, na sisi tukaona hatuna budi tusubiri tena mpaka oda itolewe, magari ya polisi yaje, mara kuwe kuna sintofahamu. Tukaona busara zituongoze. Leo nitumie nafasi hii kuwaomba waandishi wa habari, ndugu zangu, familia ya Mathias Ndetto, sisi upande wa wafanyabiashara tumewakabidhi eneo lenu hili hapa, na ni busara kumkabidhi mtu kiungwana kama nyinyi mlivyotupisha kwa muda wote kiungwana. Lakini nichukue pia fursa hii, eneo ambalo tulilowapisha ndugu waandishi, na tutaomba baada ya hapa mliangalie kwa umakini. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto huku bado kuna wafanyabiashara wengine, kwa maana kibali kilichotolewa ni upana huwa hapa na hapa, ndio natakiwa tuwapishe. Kule bado utaratibu wake haujaanza. Kwa hiyo kule wafanyabiashara wetu wataendelea kukaa, kwa maana ya kwamba hawana mbadala wa eneo, lakini utaratibu pia wa watu wa kule kuachia eneo lile bado haujatimia. Lakini kwa wale ambao tuliowatoa hapa tumewarudisha huko kwenye eneo la serikali, na nafikiri kuanzia siku tulioanza kuhamisha mpaka leo hakuna manunguniko, hakuna tatizo la aina yoyote. Ila kuna taarifa fupi niweke wazi. Uongozi wa Muungano wa Machinga mkoa wa Mwanza umeamua kupitia kamati tendaji kumfukuza moja kwa moja kwenye taasisi ya Muungano wa Machinga Athuman Ujiji, ambaye alichaguliwa kama katibu mwenezi katika Muungano wa Machinga, baada ya kuongea na vyombo vya habari kutoa tuhuma nzito kwamba uongozi kupitia jambo hili ulipokea fedha kutoka kwa familia ya Mathias Ndetto. Tumemuita kwenye vikao vinne kuthibitisha ameshindwa, na yeye ameonekana ni sehemu ya uchochezi. Kwa hiyo kupitia vyombo hivi vya habari leo tunamtangaza Bwana Athuman Ujiji kuwa tumemuondoa kwenye nafasi ya uongozi na tumemfukuza kwenye nafasi zake zote, na hivyo tunawaombeni habari hii. Bwana Ujiji tayari barua anayo, katibu alishaweza kumwandikia. Tunamtakia kila la heri sehemu yote atakayoamua kwenda. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Familia ya Mathias Ndetto, habari zenu jamani. Asante. Afisa mtendaji, sisi tunakushukuru. Tumeifanya hii kazi katika kipindi chote kwa muda mzuri. Nikupongeze sana kwa maana ya kwamba tukutegemea kwa nafasi yako kama wewe utasimamia zoezi la wafanyabiashara hili bila kuwa na mgambo, polisi wala nani. Nikushukuru sana, nikutakia kila laheri katika utumishi wako wa umma.
Asante, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Jonas Mgisha, ni afisa mtendaji wa kata ya Pamba. Kwanza kwa nafasi hii niseme nimewakilisha nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni ya mkuu wa mkoa John Mongella, nafasi ya pili ni ya mkuu wa wilaya Philip Nyimbi, na nafasi ya tatu ya mkurugenzi wa jiji Kiomoni Kibamba. Kwa kweli wakati ule waliponiagiza kwamba nisamee hili jambo, nilikuwa na wasiwasi kwamba jambo haitafanikiwa. Lakini kwa kuwa sisi tunaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni, niliamua kuchukua zile kanuni za afisa mtendaji anazotakiwa kuzitumia, nikazitumia katika kuapproach kuhakikisha kwamba kila mwananchi namfikia na napata haki yake stahiki bila kelele, bila ugomvi, bila ubishi wote wote. Kama alivyosema mwenyekiti wa machinga, tulikubaliana kwamba tupite kwa kila machinga tujue anamiliki wapi na anamiliki vitu gani, lakini tujue tunamhamisha kumpeleka sehemu gani. Kwa kweli kama alivyosema mwenyekiti, familia ya Ndetto ilikuwa na wasiwasi sana, na kwangu imekuja karibia mara tatu mara nne ikisema hili jambo limekuwa takriban ya miaka 15. Wanasitofahamu kwamba kweli wamachinga watatu au watotoka. Lakini nimwambie kwamba serikali ya Magufuli sio serikali ya kuchezea. Ni serikali inayojali wanyonge, lakini inajali haki ya kila Mtanzania anaishi maeneo ya Tanzania. Kwa hiyo nikamwambia kwamba jambo hili tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba kila machinga anapata sehemu ya kuweka bidhaa zake au biashara yake, na anatoka eneo la familia ya Ndetto bila tatizo wala bila buguza wala bila kupigwa. Na kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitendo hicho tumekifanya takriban ndani ya siku 5. Na machinga kama mnavyoona tumewahamisha eneo hilo, naona liko wazi, tumepeleka eneo la pembeni, na tunaendelea kuhamasisha tu kwamba pale walipoenda waendelee kuwa watulivu kama walivyokuwa eneo hili. Na kama alivyosema mkuu wa mkoa Mongella amewashukuru wao wenyewe kwanza kwa kuondoka kwa hiari, lakini pia mkuu wa wilaya naye amewashukuru na mkurugenzi pia amewashukuru. Na aendelea kuwaomba kwamba waendelee kuwa na moyo wa hivyo kutoka bila kushurutishwa, kwa sababu adhima ya Mtanzania ni kuwa na amani, na ili uweze kufanya biashara nzuri lazima uwe na nini? Na amani. Ukileta ugomvi kwenye biashara huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo adhima walioitimiza wao wa machinga ni nzuri. Kwa hiyo uongozi wa machinga nawashukuru, lakini na machinga wote na mamatilie ambao walikuwa eneo, kwa sababu wametoka bila kulazimishwa. Tumeongea mazungumzo, tumezungumza mara ya kwanza tulizungumza nao, wakatoa maoni, wakatoa ushauri, nikasema nauchukua, nitakushughulikia, nikaenda kwa mkurugenzi, nikaenda kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akaenda kwa mkuu wa mkoa, tukaweka vitu vyote sawa. Tumekuja kwanza kutekeleza jambo hili bila tatizo, bila shuruti. Ndio maana na viongozi wa machinga wanashukuru serikali. Wanaponishukuru mimi sio mimi, wanaishukuru serikali ya Rais John Mapombe Magufuli, kwa sababu sisi ndio wasaidizi wa Magufuli. Tunapokuwa mahali hapa tunamsaidia Magufuli, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kwa hiyo lazima tutimize lile ambalo wametuagiza tuweze kulifanya katika kata hii ambayo mimi kama mtendaji wa kata naliongoza. Lakini washukuru wanafamilia pia, pamoja na kwamba tumekuwa na mazungumzo mengi. Pale ambapo palikuwa panatokea matatizo au nani matatizo madogo madogo, tumekuwa tukiitana, tunashauriana ni jinsi gani tuweze kufanya zoezi likaisha kwa amani bila vurugu yoyote. Kwa kweli waandishi wa habari pia na nyinyi washukuru kufika mahali hapa, kwani kufika kwenu ndio kunafanya hata Tanzania wote wajue kwamba wamachinga sio watu wakorofi. Ukienda ukiishi nao vizuri, ukizungumza nao vizuri na ukishirikiana nao. Kwa hiyo kwa namna nyingine yote ile, mkiwa mnafanya kazi kwa pamoja, mkaunda umoja ambao ni stahiki, kweli wamachinga ni wazuri na wanafanya kazi zao nzuri. Ila ninachoweza kutoa rai tu kwa machinga, kwa mahali pale ambako tumewapeleka sasa hivi ni wakati wa mvua, kipindupindu huwa kinagharimu wa Tanzania watu wengi. Kwa hiyo niombe mahali ambako tumewapeleka wamachinga wote, viongozi wa machinga wahakikishe kwamba wanasimamia usafi, kwa sababu pale tumewabananisha, kiukweli tumewabananisha. Sasa kama tumewabananisha, wasipokuwa wasafi ni hatari kwa baadaye. Kwa hiyo niwaombe tu, nitoe kama agizo kwamba kila mama ntilie, kila machinga mfanyabiashara mahali alipo, hakikisha anakuwa msafi. Akiamka asubuhi afagie, na akimaliza kupika afagie, pabaki salama, ili zoezi hili tulilofanya liwe la manufaa. Lakini kama Rais Magufuli amesema kwamba wanapokuwepo mahali hapa wanajipatia shilingi 100, 200, 300. Ile 200 wanaipata iwasaidie kwenye familia zao. Kwa hiyo naendelea kuomba waendelee kudumisha amani na upendo ambao tumekuwa nao tangia mwanzo tunaanza mpaka kufikia mahali hapa. Kwa machinga ambao nimeorodhesha kwenye daftari yangu wako machinga 51. Na hao machinga 51 hakuna mahali pengine tumewapeleka, tumewapeleka eneo la serikali ambalo liko hapa. Na kama mmesikia vilivyoelekeza, tunao machinga wengine ambao kuanzia labda kesho na kuendelea nitaendelea kuwaorodhesha pande mwingine. Na pale sijawatoa kwa sababu moja. Tumesema tunaenda kwa mujibu wa sheria. Anayemiliki hapa yeye ambaye ni familia pia ya Ndetto hajapata permit building. Kwa hiyo siwezi kuwatoa kwa sababu kibali hajakipata. Akishakipata kibali, ndio maana nimeanzia kuanzia kesho au kesho kutwa nitaanza kuorodhesha baada ya moja kujua kwamba ni idadi ya watu wangapi waliopo, ili watakapata kibali basi nitamfuata mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kunipa ridhaa kuhakikisha watu na watoa. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi hao wakubwa ambao wamenipa ushirikiano kuhakikisha kwamba jambo linatekelezeka.
Kwa jina naitwa Mathias Charles Ndetto, ni mmoja wa familia ya marehemu mchungaji Charles Ndetto. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kabla sijaendelea Na maelezo yoyote yale au na shukrani ambazo na kwenda kuzitoa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili, ninapenda kwanza ili tujue kwamba kwa nini tumefika kwenye huu mgogoro. Manake kuna watu wengi hawafahamu. Unapokuwa unadai haki yako, mwingine anafikiri unamuonea. Wanafikiri labda ni kiwanja kipya umekiomba. Kwa hiyo ningependa sana turudi nyuma kidogo. Tuanzie tu mwaka 2000. Wakati Astad anakuja kutengeneza barabara, kulikuwa na sehemu nyingi zilikuwa zimeorozeshwa kwa ajili ya kwamba hapa kutakuwa na stendi, hapa kutakuwa na parking, mchoro mzima wa uliokuwa umeelekezwa wa master plan ya mwaka 1993 mpaka 2013. Mchoro huo ulikuwa umeelekeza mahala ambapo walitakiwa kuwepo na stendi, kuwepo na maegesho kama master plan ilivyokuwa inasema, ambayo tunayo hapa mtaiona. Mgogoro ulikujaje? Mahala ambapo watu hawakutakiwa kubomolewa wakabomolewa. Mahala mchoro ulipokuwa unaonyesha kwamba stand au parking inatakiwa, ilikuwa ni kuanzia pale Chake Chake mtaa wa Lumumba kwenda mpaka kwenye ile gorofa ya Charlie White au kwa Dr. Kurwa, hayo maeneo mpaka mchoro mpaka dakika hii unasomeka hivyo. Lakini kutokana na watendaji tu, naweza nikasema wakati mwingine wabovu wa serikali baadhi wakataka kuhamisha ile stand isiwe pale kwa ajili ya interest za kwao. Maana pale pale tukianzia pale Chake Chake, kipindi hicho kulikuwa na diwani aliyekuwepo pale kwa kipindi hicho, diwani wa nafikiri ni Igogo au Mkuyuni, yule Abdu. Kuna sehemu mbele pale kulikuwa na nyumba ya mfanyakazi ambaye alikuwa jiji, nyumba kama tatu zilikuwa watu wana interest za kwao, wakaamua kuhamisha ile stendi pale wailete kwa wanyonge huko, ikahamishiwa kutokea hapo kwa Magufuli mpaka hapo, ili watu wafanyeje, ndio waonewe huko. Mkapa kaja kwenye kampeni za 2000 za urais, watendaji wakamchomekea kwamba Astad ameshindwa kuanza barabara kujenga kwa sababu kuna watu wamekataa kutoka yale maeneo. Rais Mkapa kipindi hicho akatoa agizo kwamba waliokataa wakapewa siku 3, wao wameshachukua fidia zao waondoke maeneo hayo, vinginevyo tingatinga zitahusika kuwabomolea watu. Zile familia tatu, kulikuwa na viwanja vitano maeneo haya, familia tatu wakachukua zile pesa zao walizokuwa wamepewa. Kiwanja namba 195A na 196 hatukupewa hata sumni moja. Wale wakachukua, zikabomolewa zile nyumba, sisi tukaendelea kuwepo hapa. Ikaja zoezi la Astad wakatengeneza barabara zao. Walivyowaelekeza kuja kutengeneza hapa, Astad alikataa. Anasema sehemu hii hakuna, haiko kwenye mkataba. Mkataba wangu ni kujenga Lumumba. Kwa hiyo kama Lumumba hawajapisha ndio maana hapa kujengwa. Akaendelea na sehemu zingine. Kwa hiyo hapo hakupagusa. Kwa hiyo na hapa hakupagusa. Kwa hiyo akaendelea sehemu nyingine, pamoja na kwamba palikuwa pamebomolewa baadhi. Kuifupisha fupisha tu story, tukaendelea kuwepo mpaka 2003. Alikuja Ole Njoolay. Hapa na pale kulikuwa na viwanda vya mbao. Ukija kwa mfano jengo ambalo tumejenga hapa, kulikuwa na garage na sehemu nyingine baadhi ya viwanda Ole Njoolay, na akaja na operation ya kuondoa viwanda mjini, magereji mjini. Alikuwa mkuu wa mkoa kwa kipindi hicho 2003, na kubomoa bomoa chochoro zote. Akabomoa, ikapita hiyo operation, tukapitiwa na hilo zoezi la bomoa bomoa 2003. Tumekaa tukaanza kupambana sasa kwamba tupewe kibali. Sasa hawataki magereji, hawataki viwanda vya mbao mjini, watupe sasa vibali vya kujenga. Kwa kweli tumesumbuka na halmashauri ya jiji miaka nenda rudi, miaka nenda rudi. Tukabahatika kufanikisha kimoja hicho ambacho kiko Pamba Road 2009 ndio wakatupa kibali tukajenga. Tukaona ngoja kwanza tuanze kumaliza hiyo kujenga pale, ndio tuendelee tena kupambana kudai hiyo haki yetu. 2000 kesi mahakamani. Tumekwenda na ile kesi tumeendelea nayo. Baadaye jiji wakakataa kwamba wao hawahusiki, inahusika wizara. Ikabidi kwenye ile kesi tuwaunganishe tena waziri wa ardhi naye ahusike kwenye hiyo kesi, akawa mshtakiwa namba 2. Automatically ukishtaki waziri Na mwanasheria wa serikali anaingia. Kwa hiyo akawa mshtakiwa namba 1 halmashauri ya jiji nani ya jiji, halafu namba 2 waziri wa ardhi, namba 3 mwanasheria mkuu wa serikali. Tumekwenda na ile kesi miaka nenda rudi, ikafika mahala tunakwenda kusikilizwa ile kesi. Mwanasheria wa serikali aliyekuwa anawakilisha wizara akaomba sasa apate vielelezo kutoka wizarani vya kuhusiana na hii plot. Wizara ikasema haina ushahidi. Kwa busara za mwanasheria aliyekuwepo kipindi hicho, mwanasheria wa serikali kwa kanda ya Ziwa, akatuita tukakaa naye, akaeleza ukweli kwamba serikali hapa haina, nyewe ni wamiliki halali wa kile kiwanja. Kwa vile serikali imesema haina document yoyote au haina ushahidi wowote, kinachofuata inachotakiwa sasa, je, tukiwarudishia kiwanja chenu madai mengine mtasamehe? Maana kwenye ile kesi ilikuwa kuna madai, uweze ukachukuliwa kiwanja miaka nenda rudi. Toka 2000 kesi inaunguruma, 2009 ndio wanataka tukae mezani. Gharama ngapi ambayo tumepoteza? Ni mabilioni ya pesa. Tukafikia mahala wanatakiwa sasa tusamehe au watupe kiwanja chetu. Sisi tukawaambia sisi ni wazalendo, hatuwezi kung'ang'ania serikali itulipe pesa kama imeamua kuturudishia kiwanja chetu. Tukawaambia tunasamehe madai yoyote yale, hatutadai hata senti 5, mturudishie tu kiwanja chetu. Maana tuliona kwamba tunapodai serikali, ile serikali hiyo hela ukanilipa mimi labda fidia bilioni 4 bilioni 5, wakati hospitali hakuna dawa, shule shida. Kwa nini hiyo hela isiende kwenye kuwasaidia jamii kuliko kuilipa familia moja hela ambazo zimesababishwa labda na watendaji wawili watatu wabovu tu wa serikali? Tukaamua kusamehe. Tukaenda mahakamani, wakaomba wenyewe kwa jaji kwamba tumekaa tumekubaliana kwamba haya mambo tuyamalize nje ya mahakama. Jaji Mheshimiwa Sumari akatoa oda kwamba kawekeni makubaliano. Tukaenda tukaandaa hiyo consent, kwamba ilete mahakamani isajiliwe kwa kumbukumbu mtakavyokuwa mmekubaliana. Tukaitengeneza, iko hapa. Tutawapa hiyo document, mtakaa nazo waandishi wa habari, mtaona na nyie huko. Basi kwa nini nimeamua niseme yote hayo? Ili watu wajue kwamba sio mtu anapodai haki yake ukaanza kujiangalia wewe tu kwamba labda unaonewa, kumbe kuna mtu ameumia kuliko wewe unavyoumia. Kwa hiyo tukakupeleka yale makubaliano katika kipengele cha kufuta madai kwamba tukipewa kiwanja hatutakuwa na madai yoyote, na wakakiri wazi kwamba mlalamikaji ndio mmiliki halali wa hicho kiwanja plot namba 195A Block U Rwagasore. Iko kwenye maandishi, iko kwenye rekodi tunayo, na mahakama kuu iko kwenye rekodi. Tukaweka hayo makubaliano, tukayapeleka kwa jaji. Jaji akatoa oda itekelezwe kama mlivyokubaliana. Cha kushangaza, oda hiyo ya jaji ikatoka 2009. Sasa fikiria, 2009 ndio inatekelezwa leo. Miaka yote hiyo mtu, sio kwamba tumenyamaza. Tukawa tunakwenda ngazi mbalimbali. Juzi juzi, nafikiri mwaka jana, mwaka juzi mwishoni hapo tukaenda, tukaona kwamba twende tu tena wizarani. Tunakwenda na hizo document zetu. Tukaona bunge lilikuwa limeanza, tukaona twende Dodoma, rais kuona mawaziri. Tukaingia pale wizara ya ardhi ambapo wao wanatumia waziri wa ardhi na naibu wake. Bahati mbaya tukamkuta, au nzuri, waziri Lukuvi alikuwa yuko ziarani Arusha. Tukamkuta Mheshimiwa Angeline Mabula, naibu waziri wa ardhi. Tukaongea naye, tukampa document za kwetu. Pale pale tukakaa naye kikao, akiwepo na Mr. Kitili ambaye sasa hivi ni kamishna msaidizi kanda ya kati. Na yeye alifurahia kwamba kwa vile huyu naye alikuwa Mwanza, ili swala analifahamu. Tukafanya naye kikao pale wizarani. Maamuzi akatolewa kwamba tunarudishwa kwa kamishna ayatekeleze kama tulivyokubaliana. Tumeendelea, tukarudi Mwanza. Tulivyorudi akatuambia Mheshimiwa Mabula kwamba tutakuja tena. Sasa inabidi tupate historia, watu wavumilie. Hii migogoro watu wanakuwa wanaidakia. Tunapokuwa tunasema in short, watu wanakuwa waelewi. Bora watu waelewe. Sio tunafupisha tu, watu wanakuwa waelewi. Wananchi wanaweza kukuchukia unapodai haki yako kwa kutokuelewa. Kwa Kwa hiyo mtu anapoona kwamba tunarefusha ni sababu hiyo. Hii juzi juzi baada ya kukaa kikao na naibu waziri kwa mkurugenzi kwamba akatoa mambo mawili: rudisha kiwanja cha mtu au mlipe fidia yake sasa hivi kwa soko la bei ya sasa. Tukamaliza hiyo, ndio ikawa utekelezaji. Jiji wakasema hawana hela ya kulipa fidia, ndio tukabidi kwamba mchakato wa kufanya nini, wa kurudishiwa kiwanja, na ndio hatua hii tuliofikia. Kibali kikatoka, mkurugenzi alisema wazi kibali anaweza akatoa hata sasa hivi, alitoa kibali kweli mapema. Changamoto ikasema kwamba kuna wafanyabiashara wadogo wadogo machinga, mzigo, yani jinsi ya kuwatoa pale ndio shida. Kama mtaweza nyewe kukaa nao, mkakaa na viongozi wawatoe wale watu, hakuna shida, lakini watoke kwa amani. Ndio maongezi yaliyokuwa hivyo. Kwa mtendaji naye ameshiriki karibu wiki nzima tuko nao katika kuhakikisha zoezi linafanyika, na hasa uongozi wa machinga wa muungano wa machinga chini ya mwenyekiti wao Saidi Tembo na wajumbe wote. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Shukrani za muhimu sana ni za kwa wamachinga wenyewe. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, Mungu ndo atakayewalipa. Kwa kweli hekima na busara walizotumia wakaondoka kwa amani, wanahamisha mizigo yao, wanabomoa wenyewe. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikiweke sawa. Wakawa na maneno yakaanza kuwekwa kwamba tumewanunua. Hatukununua mtu. Hatukununua mtu. Tulichokuwa tumekaa mezani, hata mkurugenzi alikijua kwamba machinga unaweza kumwambia ahame. Kuhama akawa hana gharama ya kuhamisha banda. Tukasema tutawasaidia. Mbao ikivunjika tutakupa mbao, fundi tutalipa. Tulichokifanya ni hicho. Watu wakageuza kwamba tunawanunua, kwamba tunawalipa machinga, sijui tunawanunua, yani ikawa sio dhamira yetu. Lengo letu swala hili tulimalize kwa amani. Kwa hiyo hata naibu waziri ana mchango, Angelina Mabula mheshimiwa ana mchango wake mkubwa sana kwenye hili. Kwa hiyo nawashukuru sana, na hata waandishi wa habari kwa ujumla. Kuna mahala mlikuwa mnafuatwa mnapotosha habari, lakini mmekuwa mkisimamia ile kweli. Naomba waandishi wa habari kwenye ukweli mseme ukweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana hata vyombo vya habari kwa kuripoti taarifa kama zilivyo. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Sabina Kalisti Mgeta. Tulivyoambiwa kwamba kiwanja hiki ni cha mtu binafsi, wakatutangazia wote na tukaweza kuhama vizuri, wakaturudisha kwenye kiwanja cha eneo la serikali. Kweli namshukuru Mungu kwa kumwongoza Saidi Tembo na grupu lake lote. Tunamshukuru sana kwa hekima ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia akiwa pamoja akiongozwa na mtendaji wetu. Kwa hiyo uongozi umesimamia vizuri zoezi hili kwa amani na upendo. Kila mtu amelizika.
Kwa jina naitwa Sada Huseni.
Mama, kutolewa kwenu hapa mmeridhika?
Tumeridhika na hapakuwepo na fujo yoyote. Na mimi nina miaka 10 niko hapa nafanya biashara. Lakini toka nimekaa hapa nilikuwa nasikia sentensi ya kwamba hiki kiwanja ni cha nani? Cha Mzee Ndetto. Toka nilivyokaa hapa ndani ya miaka 10 kulikuwa na huu mgogoro wa hiki kiwanja. Nilikuwa naielewa kabisa. Siku ilipofikia tukaja tukaeleweshwa, tukaamua kuhama. Tukawa tumepewa maeneo mengine na tunafanya kazi mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Pamela Mushi, mimi ni mama ntilie wa eneo la Sahara. Nashukuru sana uongozi wetu wa muungano wa Machinga. Namshukuru sana Kemo Saidi Tembo, pia namshukuru na huyu wakata nani mtendaji kwa hili zoezi walilofanya. Ingawa ilitokea vurugu vurugu sana, wakawa wameizimisha. So sio kwamba wote watakupenda kazi unaoifanya. Tumekubali na Mzee Ndetto ametulipa ambao tumeathirika. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki.
Mara ya mwisho ulikuwa unalalamika na ukaonekana kiunyonge unyonge, kipi kimeweza kutokea na kikakufariji na hatimaye leo unazungumza vyema?
Sikujua, nilijua kwamba nikiondoka hapa Mzee Ndetto hawezi kunipa gharama. Lakini namshukuru Mungu na viongozi wangu walinisimamia na wakanielewesha, nikaelewa, nikatoka na wakanilipa gharama. Kwa hiyo sikuwa na jinsi. Mtu ameshinda eneo lake lazima tumpishe kwenye eneo lake.